Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Gangana Info Channel. Tumekuja katika maonyesho ya 46 ya Sabasaba ambayo yameandaliwa na Tantrade Tanzania, ni hapa Kilwa Road, ambapo sisi kama Gangana Info Channel tunakuhabarisha, tunakuelimisha, lakini pia tunakuburudisha. Ila sio mbaya, pia tunafanya matangazo kama ya hivi, ambapo leo nimekutana na mama ambaye anafanya biashara ya chakula, atajitambulisha majina yake na biashara yake ni ipi. Habari?
Mzuri, habari yako?
Salama. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Janet Chinemba. Janet Chinemba, lakini hapa nipo kama mkurugenzi wa Jachi Food Product. Natoa aina tofauti tofauti za vyakula vya Kitanzania na vya nchi tofauti tofauti, vya asili na visivyo vya asili. Kwa hiyo nakaribisha watu wote katika maonyesho ya Sabasaba ya kimataifa ya Sabasaba. Tunapatikana humu katika maonyesho haya na tunatoa huduma kwa watu kama unavyowaona wanakula. Huduma zetu ni nzuri na bei rahisi. Tunawakaribisha watu.
Huduma zako ni vipi? Ni zipi? Maanake umesema vyakula. Vyakula mtu anaweza akaogopa akaja hapa akasikia vyakula vya aina gani, waelezee.
Aha, ni vyakula vya Kitanzania ambavyo vinaliwa kila siku na Watanzania ambavyo vimezoeleka, lakini vingine ambavyo sio vya Kitanzania tunachukua kwa hoda, tunapika pia. Mtu akitoa hoda tunapokea na chakula kinamfikia halipo. Lakini kama unavyowaona watu wote hawa wanafurahia chakula chetu tangu maonyesho haya yaanze, wanakuja hapa.
Na ni vyakula vya aina gani labda umekuwa ukipika?
Vyakula vyote vya Kitanzania vinapatikana hapa, mtu akija atapata. Sio labda tunapika labda vyakula vya aina ngapi, lakini kila chakula kipo hapa kinapatikana katika
Hebu waambie sasa kuhusu bei, kwa sababu mtu anaweza akasikia chakula kwa mama nani, chakula pale vipo, lakini akahofia kuja kwa sababu ya bei. Tunajua baadhi ya Watanzania wengi wanapenda bei za wastani. Hebu waambie kuhusu bei sasa.
Bei zetu wasiogope, bei zetu ni za kawaida kama Watanzania tunajua. Yani wasiogope kuhusu bei. Chakula chenye ubora, tumezingatia ubora wa chakula na bei kwa hali halisi.
Mfano kama mimi sasa nataka kuja kula wali nyama sasa, sahani ya wali nyama shilingi ngapi?
Aha, cha sahani wali nyama tunaanzia 4,000 na kuendelea, lakini ni bei ya kawaida tu. Ila pia kama unahitaji chakula chako ambacho unaweza ukahoda, pia tunaweza tukatengeneza tukakutengenezea kile ambacho unakihitaji.
Kwa sababu haya maonyesho ya Sabasaba yanakuwa yanafanyika kwa msimu. Je, wewe labda una ofisi yako maalum ambapo unakuwa ukitolea hizi huduma zako?
Ofisi yangu inapatikana, mimi napatikana Mbezi Bus Terminal pale ndo napatikana, lakini mikoani pia kote nipo. Kokote mtu alipo anapata mahitaji kutoka Jachi Food Product, kwa sababu hata bites na sambaza kwenye supermarket na sehemu nyingine, lakini hata kipindi huwa pia nipo Taifa, kipindi cha mechi zote huwa nipo VIPB, natoa huduma hiyo ya bites na vinywaji pale. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote wote kwa mahitaji ya chakula cha aina chochote cha Kitanzania na kisicho cha Kitanzania.
Kwa Mama Jackie ndio yule ambaye umekuwa ukiuza sambusa sambusa kule nini, chai chai kule pale VIP kwenye uwanja wa Taifa.
Sina chakula vingine. Ndio mimi Jachi, nipo pale VIPB na nahisi labda na wewe labda umeshawahi kuniona. Natoa huduma pale, huduma bora ya chakula, chakula salama, safi, chenye afya kibao.
Okay, tutajie mawasiliano yako, unapatikana wapi, na kama una mitandao ya kijamii sio mbaya ukasema pia, ukawashare na Watanzania.
Kwa mawasiliano napatikana kwa namba za simu 0657 08 48 75 na 0657 08 48 77. Hayo ni mawasiliano ya ofisi yangu, unanipata muda wote. Lakini kwenye mitandao ya kijamii utanipata kwa jina langu Janet Chinemba kwenye Facebook, kwenye Instagram Janet Chinemba, na kwenye Twitter kote nipo kwa jina hilo napatikana.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Panapo majaliwa, kwa sababu Yanga Day inaanza, Simba Day inaanza, Ngao ya Jamii inaanza, tutakutana tu hapo VIPB.
Karibuni sana na tunajipanga kwa sababu huo ni msimu mwingine tunaenda kupambana. Kwa hiyo tunawakaribisha pia taifa katika Benjamin Mkapa Lupaso. Tutakuwepo pale na huduma kwa sababu huu ni mwaka mwingine umeisha, tunaenda kwenye msimu mwingine wa mechi ndo zitakuwa hivyo, na huu haujachelewa. Mwezi wa 8. Karibuni sana VIPB pale Taifa, tupo kwa huduma ya chakula, bites mbalimbali, vinywaji, kila kitu.
Shukrani.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.